Ehe, bwana Diamond ameweza kujibu mapigo kutoka katika Insta story yake, ameweza kumjibu Zuchu kwa kile ambacho kinaendelea kati yao. Tunafahamu kwamba Diamond pamoja na Zuchu ni kwamba chungu kimoja hawaivani, nikimaanisha kwamba hawa watu wawili wana tofauti mkubwa sana. Hii inatokana na kile ambacho kimeweza kutokea pale Kijitonyama Posta, ambapo msanii Diamond aliweza kumpandisha aliyekuwa mpenzi wake wakati ule ambapo Diamond hajulikani kabisa, mwanamke ambaye alisababisha Diamond kuweza kuimba wimbo wa Kamambwie ambao uliosababisha Diamond kujulikana msanii mkubwa barani Afrika. Sasa kitu ambacho kimekuwa ni opposite kwa Zuchu ambaye ni mpenzi wake Diamond, mara baada ya hapo kesho yake bwana Zuchu aliweza kubeba kile ambacho kinamhusu katika nyumba ya Diamond na kuweza kuondoka. Hatufahamu sasa hivi Zuchu anakaa wapi, kwa mama yake ama amepanga na kujitegemea, lakini ni kwamba Zuchu ameweza kuondoka kwa Diamond, kitu ambacho dadake Diamond, hapa namzungumzia Esma Platnumz, aliweza kuthibitisha hilo tukio ambalo limeweza kutokea kwa Zuchu na Diamond, kwamba Zuchu amebeba kile ambacho kinaweza kumuhusu, lakini baadaye kuna majibizano mengi yaliweza kutokea. Of course Diamond hii leo kupitia Insta story yake, tunafahamu kwamba Diamond ameachia wimbo wake mpya unaitwa Koma Sava. Sasa kitu ambacho ameweza kukiandika Diamond katika Insta story yake na kusomea kile ambacho Diamond ameweza kukiandika katika Insta story yake. Amesema kwamba Koma Sava, akaweka emoji ya makopa and then akaweka emoji ya Simba akiashiria yeye ni Simba, and then akamwambia na kufosi ni ujinga, asiye kutaka kwenda, ya nini kujiumiza, mpende atakaye kupenda, we zombi, hizi beats hazipigagwi, akamtagi S to Kiz. Narudia tena jamani, anakwambia Koma Sava, akaweka emoji ya kopa and then akaweka emoji ya Simba akiashiria yeye ni lion, and then akasema kwamba na kufosi ni ujinga, yani kwamba kumfosi mtu ambaye anakupenda, kumfosi mwanamke ambaye unampenda afu then yeye hakupendi, anakwambia yeye ni ujinga. Asiyekutaka kwenda, yani kwamba asiyekupenda acha aende, ya nini kujiumiza, mpende atakaye kupenda, haina haja ya kuweza kujiumiza. Mpende yule ambaye anakupenda, asikupenda achana naye, au sio? Akakwambia we zombi, hizi biti hazipigwagwi, au sio? Yes, huyo ni Diamond ambaye aliweza kuandika ujumbe huu, na hii inatokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea baina yake pamoja na Zuchu. Tunafahamu kwamba Zuchu pamoja na Diamond ni watu ambao wako katika mapenzi, lakini kitu ambacho kimeweza kutokea ni kawaida kwao, kwa sababu wakati ule Diamond anashuti video ama filamu ya A Young Farmers and Africans, kuna segment ambayo Diamond alikuwa ana kiss na yule mwanamke, kitu ambacho kilikuwa ni opposite kwa Zuchu kiasi kwamba ama kilipelekea Zuchu kuweza kufanya vurugu katika nyumba ya Diamond mara ya Diamond kuweza kurejea Tanzania. Kwa hiyo imekuwa ni mwendelezo kati yao, lakini pia tunaona kabisa Diamond alimpandisha Sarah jukwani, mpenzi wake wa zamani, sio kwamba yupo naye, ni mpenzi wake wa zamani, kitu ambacho kimekuwa tena opposite kwa Zuchu, na Zuchu kuamua ama kuchoka kile ambacho kimekuwa kikitokea kwa Diamond, mtu ambaye amekuwa akimpiga matukio. Na Diamond kauli yake anakuambia kwamba nikikuchoka nitakupiga matukio mpaka utaondoka. It's like kwamba Zuchu ameona kabisa huyu Diamond anitaki tena, that's why anakuwa ananipiga matukio, na yeye akaamua kuondoka mapema kabla matukio yakazidi. Kwa hiyo imekuwa ni mwendelezo kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Na imekuwa ni kawaida ya Diamond kwamba kuingia katika dosari, hasa kwa watu ambao amekuwa akitoka nao. Tumeona kwa Zari, tumeona kwa Tanasha, tumeona kwa Hamisa Mobetto, lakini pia tumeona kwa Zuchu huyu hapo sasa hivi kina Wema Sepetu. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida yake, na Diamond mwenyewe anakuambia kwamba nikikuchoka na kupiga matukio hajawahi kuachwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. Of course mimi naitwa African Voice, nilikuwa nakupenyezea taarifa kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea Diamond kuweza kumjibu Zuchu. Mimi naitwa African Voice na hii hapa ni Top Mastory kutoka Top Level. Kufikia hapa sina ziada, I'm signing out. Bye bye.